Kijiji hichi kina wakazi zaidi ya 1,300 sasa hivi, na kijiji cha zamani kidogo. Sasa hawa ambao wanapata tishio la huyu alionunua eneo hili wamekuwa wako katika hali mbaya sana, na nyumba zao kama hivyo unavyoziona, nyumba zingine za kudumu. Sasa hawa wakitoka hapa wanaenda wapi? Kwa sababu hakuna wa kwenda, na kama tulivyosema mwanzo pale, wameishi hapa wengine kuanzia miaka ya 60, wengine wamesema kumbe 66 wameingia hapa, miaka miwili tu baada ya mapinduzi, mpaka leo wako hapa kabla ya eka hii. Sasa watu hawa watapelekwa wapi?
Hapa sisi toka 1966 tumeishi shehia hii. Hizo heka zimegaiwa, tuko hapa hapa. Alipewa mmiliki wa mwanzo alikuwa marehemu Mzee Kenya, alafu tena baadaye wakaanza kurisirisi watoto wao. Imekwenda ndo mpaka 2003 mpaka 2013 pakauzwa. Walipouzwa kenda kenda, mara tunasikia shamba sio heka tena, na mara tukaletwa barua za uhamisho hapa tarehe 13 tunakwenda tena mahakamani tarehe 13 kesho kutwa Jumatatu tunakwenda tena mahakama ya ardhi.
Huyu aliyejifanya kwa mmiliki wa eka hatimaye akageuza akasema ni shamba, ni kubwa sana, hakuna ruhusa mtu kupita, pamoja na kuwa mazao ni yao, lakini hawana ruhusa hata kukata. Sisi tunachokiomba serikali ifanye kila juhudi ya kuhakikisha kwamba wananchi wa eneo hili wanakuwa raha, wanastarehe.
Lakini ninachokuahidini mimi sehemu nimeiona. Mheshimiwa Machano, ninachokuahidi mbele ya wananchi wako, serikali kama unavyofahamu inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Rais wetu, hapendi wananchi waonewe. Mimi nitamwita Mheshimiwa Machano, huyo jamaa anosema ili shamba lake, na baadhi ya viongozi wa hapa tutakutana ofisini, lakini kwa muda huu msitoke. Kama mnaendelea na kazi zenu, endeleeni na kazi zenu, msivunje eneo lenu lolote. Sisi tutapokuwa tayari baada ya vikao vishafanyika, ndio tutakuja kuambieni wizarani, sasa hameni hii sehemu si yenu.